Habari za leo ndugu zangu, kwa majina naitwa Immaculate au niite Dr. Immaculate JM ni mhudumu hapa katika ofisi hii ya Dr. Flora, tunasema ni DDF Herbal Clinic. Nimekuwa hapa kwa muda sasa nikiwa natoa huduma mbalimbali kwa kutumia kifaa cha mvuke, lakini pia tumekuwa tukitumia tiba hizi za asili. Na hapa mbele yangu nafikiri mnaziona tuna tiba za asili, lakini katika kutangaza hapa na pale wanakuja watu mbalimbali na ni wengi kwa kweli. Hapa mbele yangu leo niko na bibi hapa, niko na mama atatueleza huduma ambazo amepata katika hospitali hii au kituo hichi cha DDF Herbal Clinic. Karibu sana mama.
Asante. Kufika kwangu hapa kulitokea binti yangu mkubwa anaitwa Ana, ana rafiki yake anaitwa Mere, anakaa hapa Mwanza sehemu za Butimba. Alimweleza baada ya Ana kupata taarifa kuwa nilikuwa naumwa hadi nikawa nimelazwa, lakini akazidi kuongea na rafiki yake huyo Maria, akamuulizia, akasema mama anasumbuliwa na mifupa, goti upande wa kulia, ambapo miaka kama miwili za nyuma nimejaribu kuwa kliniki Bugando, nimetumia vidonge, hatimaye bado nilikuwa nasikia matatizo, lakini nilipoelekezwa kuwa kuna sehemu hapa Mwanza Isamilo kwa Dr. Flora Lauwo, nilishawishika nifike na mimi nijaribu, nikiwa na matumaini kuwa naweza nikapona. Toka tarehe 30 leo siku ya 9. Mafanikio niliyokwisha pata, japo sijamaliza tiba, nilikuwa siwezi nikapiga magoti, nilikuwa siwezi nikasimama wima, lakini kwa sasa hivi magoti naweza nikapiga chini, kusimama naweza nikasimama japo mguu huo bado umepinda kidogo, lakini naona kama kuna mafanikio na bado nina siku 6 ambapo nitatend humu. Kwa hiyo mabadiliko yapo.
Na nimekuwa na wewe kwa muda huo wote tangu tarehe 30, na tumekuwa tukitumia matibabu ya mvuke zaidi kwenye zile sehemu ambazo ulikuwa unasema zinauma. Tumetumia matibabu ya mvuke, lakini wakati tunatumia matibabu ya mvuke huwa nawaeleza watu kwamba hii ina activate cell. Tunasema if there is a way to hit the bone, then all the disease can be treated. Wakati tumesha hit the bone, zile stem cells zinafanya kazi kwenye mwili, lazima tutumie na vitu ambavyo tunasema ni herbal. Sasa hapa tumekuwa tukitumia herbal kiboko ya mifupa kama hivi zinakwenda na set, lakini pia lazima umeze vidonge. Lazima umeze vidonge ili uweze kwenda kusaidia ile mifupa, lile tatizo ambalo liko kwenye mifupa, unapata pain, uteute umekwisha au kuna kusagika pia, au mifupa yako haina nguvu. Kwa hiyo unapomeza hivi vidonge ambavyo ni herbal, hatutumii dawa za pharmacy hapa, tunatumia herbal supplement. Lakini pia tunatumia na za kuchua. Lakini pia tumekuja na kifaa tiba ambacho unakiona hapa mbele yangu. Kimekuwa kikiactivate zile cell na kusababisha huduma hii ya kuokoa mifupa kuwa rahisi. Kama mnavyosikia mwalimu hapa ananiambia alikuja tarehe 30, si ndio mwalimu?
Ndiyo.
Ni siku chache tu, lakini ana manufaa makubwa. Anakuambia alikuwa hawezi kupiga magoti, ameumwa kwa muda mrefu sana, mifupa imekuwa ikimsumbua. Sasa hivi tatizo lilobaki ni sehemu ndogo ambayo bado anaendelea na matibabu. Kiukweli anachokiona anaweza kusema tena, narudi kwake kwamba anaona nafuu kubwa na anaona manufaa Makubwa sana.
Ni sehemu ndogo ambayo kwa kweli pangejirekebisha ningekuwa mzima.
Ungekuwa mzima.
Ni sehemu ndogo ambapo bado mfupa sijui imejipangaje kwa kweli.
Aha, kwa sababu tunaendelea bado na ndio, kwa sababu bado siku 6.
Ikishtuka tu. Bado siku 6 bado nitatendo huko.
Ukiangalia hizo siku ambazo umekwenda ni siku kama 9 hivi, siku 9 kamili.
Ni siku 9 kamili.
Lakini katika siku 9 kitu ambacho kimekusumbua kwa muda wa miaka mingapi?
Miwili.
Miaka 2. Ule unafuu unaouona kiukweli, unaona ni siku chache tu umeanza kuupata ule unafuu mkubwa sana. Kakitu kalichobaki ni kadogo, lakini bado tunaendelea na matibabu. Ni watu wengi sana wanasumbuliwa na tatizo la mifupa. Tumemsikia Dr. Flora Lauwo akijaribu kupambana na kuambia kuna mwani. Hivi vidonge vinatengenezwa, kiboko hii ya mifupa vinatengenezwa na hiyo mwani na ingredients nyingine ambazo zinadili kabisa na mifupa kwenda kuweza kuzalisha ule uteute ambao tunautafuta. Pale ambapo utakuwa umekosa lishe kamili, ukapata msuguano kwenye zile joints, either ni magoti au joints zetu za viungo vyetu vya mwili, utaanza kusikia maumivu. Tunapata sana changamoto za wagonjwa wengi kwenye upande wa pingili, na tumedili na wengi sana kwenye upande wa pingili, na wengi wanasema wanaona msaada mkubwa sana. Sasa wewe unayenitizama na unasumbuliwa na tatizo kama hili, usisite kuwasiliana nasi katika namba hizo ambazo zinapita hapo chini, lakini pia tupigie simu, tutumie message, tuko tayari kukusaidia. Na hapa tumekuja kuwa na kiboko ya mifupa kweli kweli, kiboko ya mifupa kweli kweli. Tunaendesha tukitumia na kifaa tiba ambacho ni hichi hapa. Kinatoa upepo ambao una vibrate. Tunasema if there is a way to hit the bone, then all the disease can be treated. Hizi ni taarifa ambazo tumezipata kwa mtafiti ambaye ni mwanasayansi mkubwa huyu, alikuwa anaitwa Hippocrates. Aliwahi kusema matibabu haya ambayo tunayatoa hapa sasa hivi, kama kuna uwezekano wa kupeleka joto kwenye mifupa, basi magonjwa yote yanaweza kutibika. Lakini pia tumekuta mwanasayansi mwingine mkubwa ambaye alisababisha hichi kifaa kuweza kutafitiwa na kuweza kutengenezwa. Huyu mwanasayansi anaitwa Albert Einstein. Aliwahi kusema matibabu yajayo yatakuwa matibabu ya mawimbi. The future medicine will be the medicine of frequency. Matibabu yajayo yatakuwa ni matibabu ya mawimbi. Ukiangalia kifaa chetu kinatoa mawimbi ambayo yana vibrate, yanaenda moja kwa moja kwenye mifupa, yanakwenda yakivibrate kwenda kustimulate ile mishipa ambayo unakuta damu ina blockage, au unakuta damu haiendi vizuri, au unakuta damu nzito. Kwa hiyo inaenda kusababisha mishipa ile kuweza kupitisha damu kwa mfumo ambao ni sahihi unaotakiwa kwenye mwili. Tunasema damu yako itakapokuwa inatembea vizuri kwenye mwili, basi kila kitu kitakuwa kinaenda sawa. Kwa hiyo moyo mechanism itakuwa sawa, mishipa mechanism itakuwa sawa, lakini pia upande wa tumboni tumbo utakuwa unafanya kazi yake vizuri kutokana na kwamba tuna mechanism nzuri ya mzunguko wa damu. Sasa kifaa hichi kinafanya kazi kubwa sana, na haya mawimbi yanapoingia kwenye mwili yanaingia bila kitu ambacho tunasema ni madhara. Hatuna madhara yoyote wakati haya mawimbi yanaingia kwenye mwili. Hii ni zero radiation. Hata ukipima, ukija na kipimo chako, hakuna radiation. Usije ukatuanza kutuambia tunaleta mionzi. Hapa hakuna mionzi. Leta kipimo chochote, tutakuonyesha kwamba hapa hakuna mionzi. Ni joto sahihi linaloingia kwenye mwili kama unavyotumia chakula kwenda kusababisha mwili kuhiti. Sasa tumepata njia rahisi kabisa ya teknolojia na kuweza kusababisha miili yetu kuanza kurudi kwenye hali yake ya kawaida na kwenda kama ilivyokuwa inatakiwa. Kifaa hichi ni kifaa ambacho kinashangaza kama jinsi ambavyo mmemsikiliza mwalimu, yeye anasema ni siku 9 tu, lakini anachokiona kwenye mwili wake ni anaona amani, anaona afya njema inarudi, lakini pia anaona tiba. Lakini watu wengi wamekuwa wakiteseka miaka mingi sana, na kupata hichi ambacho mwalimu amekipata kinatumia muda mrefu sana kwa teknolojia ya zamani. Lakini teknolojia ya sasa tukitumia vifaa hivi na tukatumia lishe, basi tunarudi kwenye hali ambayo ni ya kawaida ambayo tunaihitaji. Asanteni sana, wasiliana nasi ili tuweze kukupa huduma ambayo inapatikana hapa DDF Herbal Clinic.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.